Naam, nitumie nafasi hii kukukaribisha mtazamaji wa Azam TV katika Mshike Mshike. Utakuwa nami Akida Kilango na hapo baadaye tutaungana na James Samuel kuweza kuangazia masuala mengine ambayo tumekuandalia hapa katika Mshike Mshike. Na moja kwa moja tukianza, kampuni ya GSM imeongeza udhamini wa shilingi bilioni 1 kwa Yanga Sports Club, wakati huu ikitumia kampuni yake ya vinywaji, mkataba utakaodumu kwa miaka 5. Mwanasheria wa Yanga Sports Club Simon Patrick amesema huu ni mwendelezo wa wiki ya wananchi na lengo likiwa ni kuboresha ufanisi wa timu nje pamoja na ndani ya uwanja.
Katika kilele cha wiki ya Mwananchi tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa wiki ya Mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB.
Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba uko udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania.
Katika hatua nyingine, CRDB Bank imedhamini sherehe za kilele cha wiki ya wananchi kitakachofanyika Agosti 4 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Klabu ya Yanga imeongeza washirika wengi sana, na kwa leo ameongezeka mtu mwingine ambaye ni CRDB. Leo anawakilishwa na Bwana Muhumuliza Buberwa kama meneja wa kanda ya Dar es Salaam. Mimi sitakuwa msemaji wao kujua wametuandalia nini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Bwana Buberwa atuambie nini CRDB imetuandalia kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Karibu sana ndugu yangu.
Tunayo furaha sana kuwajulisha kwamba benki ya CRDB kama ambavyo kauli mbiu yetu inavyosema kwamba ni benki inayomsikiliza mteja, na tunasema kwamba ulipo tupo. Lakini jambo la muhimu sana kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, kuna maeneo mbalimbali ambapo kutakuwa kuna shughuli nyingi zikifanyika, ikiwemo supu, ikiwepo mambo ya kuchangia damu, ikiwepo mambo ya kufanya usafi. Katika hayo maeneo yote, mwananchi usiache kitambulisho chako. Fika pale na kitambulisho chako, utaweza kufunguliwa akaunti ya Yanga. Lakini kubwa zaidi, kama wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga na bado hauna kadi ya wanachama, itakuwa ni muda sahihi na muda mzuri sana wa wewe kuweza kupata kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo wananchi, muda umefika sasa tuamke ndani ya wiki hii ya Mwananchi. Hakikisha kwamba moja, kama huna akaunti ya benki ya CRDB unapata akaunti ya Yanga, lakini pili, unapata kadi ya wanachama ambayo ndio inakuthibitishia kwamba kweli wewe ni mwanachama halisi.
Ikiwa katika wiki ya Simba, klabu hiyo kwa kushirikiana na Mo Foundation wametoa msaada wa vifaa vya michezo kwa watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Buguruni Viziwi. Mwenzetu Timzo Kalugira ametuandalia undani wa taarifa hiyo.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema msaada huu ni moja ya kuadhimisha wiki ya Simba Day ambayo kilele chake ni Agosti 3 mwaka huu na sherehe zitakazofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam.
Leo imekuwa ni tukio la kurejesha kwa jamii, kwa maana ya kuja kutoa misaada hitajika katika shule hii ya Viziwi hapa Buguruni. Na nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza uongozi wa ni walemavu chama cha walimu idara ya walemavu. Wao wenyewe ndio walitoa mapendekezo ya kitu gani wanahitaji, na hili ndio jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza wakati wote. Tunajua wana mahitaji mengi, lakini ukisema hasa wanachokihitaji kwa wakati huo inakuwa na tija zaidi. Vinginevyo Simba Sports Club na Mo Foundation pengine tungeleta sukari hapa na sabuni, kumbe wana kitu kingine ambacho wanakihitaji zaidi kwa maana ya vifaa vya michezo.
Enema Ezekia ambaye ni afisa utumishi wa chama cha walimu Tanzania akizungumza kwa niaba ya kaimu katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT ameushukuru uongozi wa Simba pamoja na Mo Foundation kwa msaada huo na kuwataka kuendelea kuthamini watu wenye ulemavu.
Mmeacha alama kubwa na wao wataendelea kukumbuka haya mnayoyafanya kwa kuwajali katika vipaji vya michezo, na kwamba pengine mnaendelea kuongeza wigo mpana wa washabiki katika hili. Lakini lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba kujiunganisha na mdhamini huyu wa leo ni kuendelea kuijali jamii inayotuzunguka, kwa sababu wachezaji wanaoifanya Simba leo iko katika hali iliyopo sasa walianzia katika level hizi ndogo ndogo.
Sisi kwenye Chama cha Walimu Tanzania tunatambua mchango mkubwa unaoletwa na walimu wenye ulemavu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hata wanafunzi wenye ulemavu lazima tuwatie moyo ili na wao waendelee kusoma, kesho na kesho kutwa wawe viongozi wa baadaye. Lakini kwa suala la michezo tunawahimiza wanafunzi wetu kucheza kwa sababu michezo ni afya.
Kwa kweli imekuwa mara nyingi wanafunzi wenye ulemavu unasahaulika kwenye michezo, tunaweza kana kwamba wao hawawezi kujiengage kwenye swala hili, lakini kwa uongozi wetu wa Chama cha Walimu Taifa, idara ya walemavu, umeweza kupeleka maombi na kupata huu msaada wa vifaa kutoka Wanasimba. Tunashukuru sana kwa kuweza kutufikia.
Zoezi hili la kutoa misaada kwa Simba Day ni endelevu hadi siku ya kilele cha Simba Day ikiwa na lengo la kurudisha kwa jamii. Beautiful Kanyigo, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mtanzania Collins Saliboko amemaliza nafasi ya 7 katika uogeleaji huru mita 100 katika michezo ya Olimpiki inaendelea Paris, Ufaransa 2024 kwa wanaume mchezo wa kuogelea. Saliboko amemaliza akitumia sekunde 53.38 ikiwa ni sekunde 1.3.16 nyuma ya mshindi wa kwanza katika heat 2. Taarifa zaidi na Sharif Bayona.
Karata ya pili ya Tanzania katika michezo ya Olimpiki ya Paris 2024 imeangukia katika uogeleaji, ambapo muogeleaji Collins Philip Saliboko alipomaliza katika nafasi ya 7 katika bwawa la Paris La Defense Arena na kupambana na ushindani mkali katika michuano ya mita 100 kwa upande wa wanaume. Saliboko ametumia sekunde 53.38 kumaliza mchuano huo, wakati mshindi wa kwanza Ovesh Purahu kutoka Mauritius ametumia sekunde 53.22 ikiwa ni tofauti ya sekunde 1.16 tu.
Mashindano yalikuwa makali sana, kama mlivyoona niliweka kwenye lane ya kwanza kabisa pembeni. Kwa hiyo inamaanisha wale wa katikati ni mabingwa kabisa. Kwa hiyo nimekuja wa saba, lakini sekunde hazijapishana sana. Kwa hiyo wamepita kwa sekunde 1.1. Kwa hiyo ni improvement tu, ni vitu vya kuangalia baadaye ili na mimi ni improve. Kwa hiyo ndio tutaenda mbele tu ili Tanzania tuende mbele.
Waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambaye ameshuhudia Saliboko katika mchuano huo, amempongeza mwogeleaji huyo mwenye umri wa miaka 22 kwa juhudi zake ambazo zimemwezesha kuvunja rekodi yake mwenyewe ya sekunde 52.54 aliyoiweka kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022. Waziri Ndumbaro amemtaka Saliboko kuendeleza juhudi za kufanya mazoezi ili aendelee kuwakilisha nchi katika michuano mikubwa ijayo.
Ukiangalia muda aliotumia amefanya vizuri, kwa sababu mashindano haya kinachoangaliwa ni muda, sio umekuwa wa kwanza wa ngapi, kinachoangalia ni muda. Muda ule Unamwezesha yeye kushiriki mashindano mengine mbalimbali duniani, Commonwealth inayokuja pamoja na hata Olimpiki ijayo, atakuwa kwenye nafasi nzuri sana. Kwa hiyo kwa Watanzania wote, mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo tunampongeza Collins kwa performance yake leo nzuri kabisa pale kiwanjani, nilikuwepo mimi mwenyewe, namtakia kila la heri. Sasa tunataka Collins atengeneze Collins wengine.
Saliboko anasoma chuo kikuu cha Indianapolis, Marekani na anatarajia kushiriki michuano mbalimbali siku za usoni. Karata ya tatu ya Tanzania itatupwa Jumamosi Agosti 3, 2024 na mwogeleaji Sofia Anisa Latif ambaye atashindana katika mita 50 kwa wanawake mnamo saa 6 mchana kwa saa za Tanzania.
Katika hatua nyingine, tumezungumza na mama mzazi wa Collins na kupata video maalum inayomwonyesha akiwa na baba mzazi wa Collins wakati kijana wao akiwa anaogelea.
Reso ko ba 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 ba. There is.
Tanzania!
Go, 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 go.
Sisi kama wazazi kwa kweli tumefurahi sana sana sana. Kwanza kabisa tumefurahi mtoto wetu kuwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano makubwa. Kwa kweli kwa sisi tunasema amefanya vizuri sana, sababu amepita muda wake ambao aliufanyia Angola. Ameweka rekodi yake nyingine mpya. Kwa hiyo ninaamini atakaporudi tena 2028 na hii miaka 4 pamoja na masomo na mazoezi atafanya, kama akipata hiyo nafasi tena anaweza akafanya vizuri zaidi.
Vijana wetu waliogelea hiti ya pili kwa maana aliwaacha wengine ambao walikuwa slow waliogelea kwenye hiti ya kwanza. Kwa hiyo tumejitahidi, na wakati tunaanza michezo hii ya Olympic tulikuwa tunaanza na hiti ya kwanza ambayo ni slow. Kwa maana ya Tanzania tumeimprove kwa sababu this time tumeanza na hit 2. Nafikiri next time tutaingia hit 3 hivyo hivyo mpaka hit ya mwisho. Tuwatakie tu kila la heri wale ambao bado wanaendelea, na mwogeleaji wetu ataogelea tena siku ya tarehe 3 mwezi Agosti, na yeye tumuombee. Pia tuwaombee wale wengine wanariadha ambao wameenda kutuwakilisha na wachezaji wengine wote ambao wanaendelea na maandalizi na jinsi ya kujiandaa kisaikolojia katika mashindano haya ya Olympic.
Kuna kipengele kinaitwa personal best au PB ambacho kama sisi wa Tanzania na taasisi za baadhi ya taasisi za kuogelea tunazoziangalia kwamba tumeona muda wake, personal best ni ule muda ambao ameperform kulinganisha na muda ambao uliokuwa nyuma ambao kufanya Angola. Kwa hiyo ule muda ameupunguza, nini maana yake kwamba yani ameimprove.
Nam ni kaka huyo wa Collins Saliboko akiweza kuzungumzia kile ambacho kimetokea pale Paris, Ufaransa. Na nikukumbushe tu kwamba usiku huu kupitia Azam TV katika channel ya Azam Sports 1 HD saa 4 kamili usiku utashuhudia kipindi cha Azam FC TV, lakini saa 4 na dakika 30 usiku kupitia hapo hapo Azam Sports 1 HD utashuhudia kipindi cha Fountain Gate, itakuwa ni saa 4 na dakika 30 usiku. Lakini kupitia Azam Sports 2 HD utashuhudia mtanange wa marudio ni kati ya Frankfurt walipokipiga dhidi ya RB Leipzig ni saa 4 kamili usiku, na kupitia Azam Sports 3 HD utashuhudia marudio ya kipindi cha Racing Show, itakuwa ni saa 4 na dakika 30 usiku. Namna tukiendelea kuwatazama mengine ambayo tumekuandalia hapa katika Mshike Mshike, mwenyekiti wa Mashujaa FC Meja Abdul Mbaraka amesema Jumatano hii wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya KMC kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao pamoja na Mashujaa Day.
Kama unavyojua Dar es Salaam hapa ni facility ni nyingi, kuna gyms ziko nzuri, tumepata nafasi ya fursa ya kwenda bichi, ingawa na sisi bichi tunayo kule Kigoma, lakini tunashukuru kwamba kingine ambacho kikubwa sana ni kupata zile mechi za kujipima nguvu na timu ambazo ni za level kubwa au level kama yetu. Tuna mechi kesho Jumatano na KMC pale Mwenge, na tulicheza kwa last week tulicheza na Prison na matokeo Prison walishinda goli 1-0.
Naam, ni tumetoka kutazama taarifa hiyo inayomhusu mwenyekiti wa Mashujaa FC akizungumzia kile ambacho anatarajia kukifanya katika uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Tuelekee sasa jijini Tanga ambapo uongozi wa matawi ya Simba mkoa, tuelekee Mwanza kumradhi, ambapo uongozi wa Simba mkoa wa Mwanza umetoa msaada katika hospitali. Naam, naona taarifa hiyo haiko tayari. Tuelekee kwanza kule Tanga ambapo kuelekea kilele cha Simba Day Agosti 3 mwaka huu, mashabiki wa klabu hiyo kutoka Moa wilayani Mkinga mkoani Tanga wamezindua tawi huku wakisisitizwa kuanzisha miradi mbalimbali itakayowaingizia fedha ili kuepuka kuchangishana michango ya mara kwa mara kwa ajili ya utekelezaji wa mambo mbalimbali. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Katika shamra shamra za maadhimisho ya Simba Day ambapo kilele chake kitakuwa ni Agasti 3, mashabiki wa Simba eneo la Moa wamefanya usafi kwenye zahanati na nyumba za ibada sambamba na kufungua tawi.
Swala la miradi ni muhimu sana mnapokuwa katika matawi kama haya, kwa sababu kuna vitu vinahitaji gharama za uendeshaji. Hivyo mkiwa na miradi yenu itawasaidia kupunguza makali ya michango ya mara kwa mara. Sasa miradi ni jinsi gani ambavyo nyinyi mnaweza mkakaa na kujipanga. Simba ni ya vitendo, na msimu huu tunaoanza ndio tunakwenda kuonesha vitendo, tunakwenda kuionesha Simba halisi ambayo tumeizoea.
Matumaini ya wanasimba kwa msimu wa mwaka 2024-2025 ni kuona timu yao inafanya vizuri na kuchukua ubingwa.
Simba Sports Club tumesajili wachezaji ambao tunaamini kwamba watafanya vizuri. Tumecheza mchezo dhidi ya Kana ya Misri, tumepata ushindi wa magoli 3-0. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu msimu huu itafanya vizuri kuliko Young African.
Washabiki wa Yanga nawaambia safari hii tumejipanga. Tumejipanga Simba zile 5 kwa zitakuja kuwa 10.
Yaani mpinzani wetu ajiandae kwa kipigo kikubwa tu safari hii.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Uongozi wa matawi ya Simba mkoa wa Mwanza umetoa msaada katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure pamoja na wazee wanaolelewa kwenye makao ya wazee Bukumbi. Akizungumza wakati wa kuhitimisha ziara hiyo, makamu mwenyekiti wa Simba mkoani Mwanza Ashraf Mkadamu amesema wanaamini dua za watoto na wazee ni baraka kwa klabu yao, hivyo pamoja na mambo mengine wametoa tahadhari kwa watani kuwa usajili uliofanywa na dua za wazee zitawafikisha kwenye malengo ya kuchukua ubingwa katika msimu ujao.
Sisi kama viongozi wa Simba kushirikiana na viongozi wa matawi na wanachama matawi tulianza Sekou Toure kutembelea watoto wagonjwa na wazazi waliojifungua kwenye wodi. Alhamdulillah, tumefika hapa salama pia kwa wazee Bukumbi, kwa wazee wasiojiweza tumeleta sadaka zetu kama Simba, lakini tuliamua kuja huku ili kuwatembelea wazee na tuwape mahitaji wanazozihitaji na kushirikiana pamoja, tukapata chakula cha mchana kwa pamoja, na tumepata baraka kwa wazee wetu na matumaini tunapokwenda huko njia ni nyeupe.
Yeyote yule nafikiri kuanzia mimi nilizaliwa na mzee, baba alizaliwa na mzee. Hekima za wazee lazima tuzifuatie, twende nazo, ndizo tumezifuatia hapa. Maelekezo ya wazee lazima tuyashike mikono miwili, si lele mama tena.
Safari yetu ya kwenda kupambana na hawa watani tarehe 8 tumejiandaa vizuri. Kwanza tunaanza na Simba Day tarehe 3. Yaani mazoezi ya kupasha. Tarehe 8 tunakwenda kuua mtu. Unyama mwingi, ubaya kwa sisi tuko vizuri. Tumesajili kikosi ambacho yani hakijawahi kusajiliwa nchi hii na Afrika Mashariki na Kati.
Tunasema hivi mwanzo mwisho, wao wametengeneza madera yao na vitenge vyao, sisi tumetengeneza jezi. Tunaambia hivi yale yamepita, sasa hizi tunaanza upya, ubaya ubwela. Yaani wajipange, tumesajili wao, tumewapa vile viporo wakavipashe, sisi tunawapya mwanzo mwisho, mziki kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nani atabaki?
Sisi hapa wazee wa Bukumbi tunawatakia heri na baraka njema kwa safari tunaiombea kwa mikono yote miwili ili iweze ifanikiwe timu iendako. Kama mlivyokuja kutaka baraka, na baraka ziwe kwenu maradufu.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya Pamba Jiji FC Pamba Day kinachotarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba Agosti 10 mwaka huu, imethibitishwa kuwa timu ya Vitalo ya Burundi itakuja nchini kukipiga na Pamba siku hiyo. Akizungumza jijini Mwanza, mkuu wa idara ya habari Pamba Jiji FC Martin Sawema amesema siku hiyo ya kutambulisha kikosi kutakuwa na burudani nyingi zitakazoongozwa na msanii Harmonize.
Kwa sasa timu yetu imeshatoka pre-season Morogoro na ipo hapa, ipo kambini na inaendelea kufanya mazoezi na yenyewe itashiriki matukio mbalimbali kulingana na ratiba ilivyopangwa kuelekea kilele cha Pamba Day. Imethibitishwa ni rasmi sasa kuwa timu ya Pamba Jiji FC itacheza na timu ya Vitalo kutoka Burundi. Hii ni klabu kubwa ambayo itacheza na klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni wakubwa tumeamua kujipima na wakubwa wenzetu tarehe 10 mwezi wa 8. Hivyo sasa tunawaomba wapenzi wa soka na wananchi kwa ujumla waendelee kukata tiketi, na wakata tiketi wako sehemu mbalimbali katika jiji letu la Mwanza, lakini pia tunaweza kuwafikia mpaka wale ambao wako nje ya mkoa wetu wa Mwanza. Tiketi zetu zimegawanyika katika makundi manne. Tuna tiketi za shilingi 50,000, hiyo ni VVIP na inajulikana kwa jina la Bismarck. Ukikata hii tiketi utaweza kupata viburudisho pamoja na vinywaji baridi siku hiyo, lakini utakaa comfortable katika viti vilivyoandaliwa, kwa hiyo hutapata usumbufu wowote. Hizo tiketi bado zinapatikana, lakini tuna tiketi za shilingi 20,000, hiyo ni VIP A. Hii pia utaweza kupata baadhi ya viburudisho pamoja na maji. Tuna hiyo inajulikana kwa jina la Sato. Tuna tiketi ambazo pia zinapatikana kwa shilingi 10,000. Hiyo pia unaweza kupata kukaa sehemu ambapo kuna kivuli vizuri, lakini pia kuna viti. Lakini tuna tiketi za shilingi 3,000. Hizi ni tiketi za mzunguko. Tiketi zetu zinatolewa kwa njia ya posti. Lazima ukatiwe risiti ili kuweza kuzuia wale ambao wanaweza kutoa tiketi feki. Kwa hiyo ukinunua tiketi yako hakikisha pia unapewa risiti ya posti. Target yetu ni kuweza kufikisha watu 30,000. Na mpaka sasa habari njema tumeshaweza kuuza tiketi zaidi ya 10,000. Tiketi za VVIP zimebaki chache na tiketi za VIP A zimebaki chache. Kwa hiyo ni bora kuchangamkia hiyo fursa na kuweza kukata mapema. Lakini pia kuelekea siku ya kilele cha Pamba Day kuna matukio mbalimbali ambayo tumeweza kuyaandaa ikiwepo na uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 hivi tunaweza kuzindua jezi zetu mpya ambazo zitaweza kutumika katika ligi kuu ya 2024-2025. Vile vile kuelekea huko tutaweza kufanya jogging. Tutakuwa na tukio la kufanya jogging kwa ajili ya kuweka afya zetu vizuri. Kwa hiyo tangazo likitolewa na ratiba zitakapotolewa, tunaomba wanapamba wote, wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa tuweze kujitokeza kuweza kufanya jogging, lakini tutaweza kupata na supu ya ng'ombe. Kwa hiyo unaona jinsi Pamba ilivyo klabu kubwa. Timu ya Pamba ni timu ya nyumbani, ni Jamkaya. Kwa hiyo watu wajitokeze, lakini pia kutakuwepo na surprise kubwa ya wachezaji wakubwa au wachezaji wenye vipaji maalum kabisa ambao tutaweza kuwatangaza siku hiyo. Lakini pia tutakuwa na wanamuziki wakubwa na wanamuziki pia wa kanda ya Ziwa watakaoweza kuja kutumbuiza siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo si ya kukosa.
Ni mambo ya Pamba Day hayo. Wanachama na mashabiki wa Yanga Sports Club mkoa wa Ruvuma wamefanya usafi wa kuchangia na kuchangia damu katika hospitali ya Rufaa Songea mkoani Ruvuma, ikiwa ni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi.
Ni wananchi ambao wanaiwakilisha timu ya Young Africa hapa mkoani Ruvuma ambao kwa siku ya leo wameitikia wito wa timu yao kwa ajili ya kufika maeneo mbalimbali ambayo zinatolewa zile huduma za umma kwa ajili ya kufanya usafi. Leo wamefika katika hospitali hii ya mkoa hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kwa ajili ya kufanya usafi, lakini vile vile na kushiriki katika utoaji damu ambayo inakwenda kuwasaidia watu wengine.
Nipo hapa katika zoezi la kuchangia damu.
Yaani kwa raha ambazo tunazipata Yanga. Tunanenepa ndani kwa ndani, yaje hapo nje tunaonekana wembamba, lakini ndani kwa ndani tunanenepa.
Na hawa Makolo FC ambao wanajiita Sanda, tarehe 8 tumeandaa jeneza la kwenda kuwazika kwa sababu Sanda tayari wanayo, basi sisi tunabeba jeneza.
Matarajio yetu ni kufanya vizuri katika ligi ya NBC kwa sababu tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo sina wasiwasi na timu yangu.
Kesho kutwa tunaanza safari. Tayari tuna kosta mbili ambazo tumeshajaza na leo tunahangaikia walau tujaze kosta ya tatu. Tunaenda na kikundi cha ngoma maarufu sana mkoani kwetu Ruvuma, inaitwa Dogoli.
Kutoka katika hospitali ya rufaa hapa mkoani Ruvuma, manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Lipia kisimbuzi chako basi ili uweze kushuhudia matukio hayo makubwa Simba Day pamoja na Yanga Day. Na nikukumbushe tu kwamba usiku huu katika Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD saa 4 kamili usiku utashuhudia kipindi cha Azam FC TV. Lakini itakapofika saa 4:30 usiku kupitia hapo hapo Azam Sports 1 HD utakishuhudia kipindi cha Fountain Gate Academy. Lakini kupitia Azam Sports 2 HD kutakuwa kuna marudio ya mchezo wa Bundesliga, Frankfurt atakipiga dhidi ya RB Leipzig, utakuwa ni mchezo wa marudio saa 4 kamili usiku. Na kupitia Azam Sports 3 HD kuanzia saa 4 na dakika 30 usiku utaweza kushuhudia kipindi cha Racing Show ikiwa ni marudio. Na nikufahamishe tu kwamba miongoni mwa mengine utakayopata kuyafahamu hapa katika Mshike Mshike, mashindano ya tenis kwa vijana chini ya miaka 12 ITF Afrika Mashariki kufanyika Dar es Salaam Agosti 13 hadi 17 mwaka huu. Na usajili wazidi kushika kasi katika Bundesliga na La Liga, ligi ambazo utazishuhudia mubashara kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Mashindano ya tenis kwa vijana wenye umri chini ya miaka 12 ITF kwa nchi za Afrika Mashariki yanatarajiwa kufanyika Agosti 13 hadi Agosti 17 jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Hassan Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Michuano ya tenis ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana wenye umri kuanzia miaka 10 inataraji kuanza mwezi Agosti hapa katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Maandalizi katika nchi yetu, katika watoto wetu ambao ndo watacheza katika mashindano kwa sasa yanaendelea vizuri, sababu watoto walishacheza mashindano mengine ya Arusha, Morogoro na Moshi. Kwa hiyo wameshajiandaa vizuri katika mashindano. Mara nyingi huwaga mashindano hamna, lakini baada ya kusikia kuna mashindano ya ITF, mashindano makubwa ya dunia yanakuja kwetu. Kwa hiyo mashindano yameandaliwa mikoa mitatu kabla ya mashindano hayo. Yameanza Moshi, yakaja Arusha, yakamalizia Morogoro. Kwa hiyo kwa sasa watoto wako ready kabisa kwa ajili ya hiyo tournament.
Azam Sports imefanikiwa kumuona kijana Eren ambaye anajifua vikali kwa ajili ya michuano hiyo, tayari chini ya ukufunzi wa mwalimu Marcos, ambapo kama unavyoweza kushuhudia.
Kwenye kufundisha watoto kuna ugumu, kwa sababu wakati unamfundisha mtoto ni kama unamlea pia, kwa sababu watoto wanakuwa ni wagumu kuelewa. Sasa inabidi uendane naye anapotaka yeye, kwa sababu mtoto huwezi kumforce, huwezi kumkaripia, huwezi kumgombeza, kwa sababu mtoto anatakiwa uende kama anavyotaka yeye. Wakati mwingine anakubishia, inabidi ukubali, umbembeleze, ucheze naye. Wakati mwingine unaona, wakati mwingine anagoma, nimechoka, anambia sawa. Unamtafutia kitu chochote ambacho kitakoweza kumdanganya mradi aendelee. Na mtoto hawezi kumfundisha masaa yote, lazima umfundishe kidogo na michezo kidogo. Kuna michezo maalum kwa ajili ya watoto.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Klabu ya mpira wa kikapu ya Australia imerudi kwa kishindo katika mzunguko wa pili wa ligi ya mpira wa kikapu kwa wanaume mkoa wa Dar es Salaam, ambayo imeendelea kufanya vyema katika mzunguko wa kwanza na kwa sasa imeanza kuwa gumzo kwa kushinda michezo mitano mfululizo huku ikiifunga Dar City. Kocha wa timu hiyo Abel Nsone ameeleza mwenendo mzima wa ligi hiyo ulivyo.
Sasa hivi tuko return leg ya basketball league. In the first leg tulicheza vibaya sana, tukashinda games 3, tukacheza games 15.
Sasa kwenye return leg tumeanza vizuri sana, tumeshinda games mchezo 5 out of 5. So sasa hivi tumetoka nafasi ya 14 mpaka sasa hivi tuko number 8, 8. Sasa tumepanda vizuri sana, so tunataka kuingia playoffs mwisho hii. Bado tumebaki na games 10 in the second leg. Kama wiki hii tuko na games 2 against Jogoo na Mchenga Stars. So vile tunaendelea tunataka kushinda games zetu nyingi kwa sababu tunataka kuingia kwenye playoffs. Tuko vibaya sana sasa hivi, but tunaona kama tunaweza tukiendelea tu kufanya mazoezi na bidii, tukiendelea kugel kucheza pamoja, tunaona kwamba tunaweza fika pale tunataka kufika. Sasa hivi tuko return leg ya basketball league. In the first leg tulicheza vibaya sana, tukashinda games 3, tukacheza games 15. Sasa kwenye return leg tumeanza vizuri sana, tumeshinda games mchezo 5 out of 5. So sasa hivi tumetoka nafasi ya 14 mpaka sasa hivi tuko number 8, 8. Sasa tumepanda vizuri sana, so
Bakari Malima ni beki wa zamani wa Yanga Sports Club, Simba Sports Club and African na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Alipata umaarufu mkubwa katika kuzuia kiasi cha kupachikwa jina la Jembe Ulaya. Na sasa tujiunge naye ili kuweza kuufahamu unazi wake katika klabu ya soka ya Yanga na namna alivyopewa jina la Jembe Ulaya.
Kwa kipindi kile miaka ya nyuma, ujue kulikuwa hakuna TV. Na anko Mohamed Toho kipindi kile sie tuko Mwanza, maana sie ni wenyeji wa Mwanza. Ilikuwa labda ikicheza Simba, ujue anko alikuwa amenunua redio moja kubwa pale nyumbani. Sasa yani karibia mtaa mzima watu walikuwa wanakuja pale kusikiliza yani game zinazoihusisha Simba. Sasa ilifikia muda familia yote yani ikaonekana kama ni watu wa Simba yani. Na ujue kwa kipindi kile ulikuwa uwezi ukajipambanua kwamba mimi ni Yanga, maanake ujue watu walikuwa wanapenda vibaya yani. Ukijipambanua we ni Yanga wakati hela inatoka kwa mtu wa Simba, unaweza ukanyimwa hapa paka chakula yani. Maanake ujue bibi yangu, babu zangu, mama zangu, yani walikuwa ili wanapenda kupita kiasi, maanake si yanko tena ndo anaoleta maokoto pale, analeta chakula. Kwa maana hiyo yani ilionekana yani kama asilimia 98 yani ya familia ni watu wa Simba. Lakini mimi na anko wangu mmoja anaitwa Mashaka, sisi ujue tulikuwa Yanga. Sisi yani ujue tulikuwa hatujionyeshi. Maana kwa kujua kabisa ukijionesha hapa unaweza ukakorofishana na familia yani. Sasa ujue mpaka baadaye tulipotoka ukubwani kwenye kujitegemea, sasa ndio mtu unaanza kujipambanua. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi kuonesha makucha yako ukiwa unategemea msosi wa mchezaji ambaye anatoka msosi ambao unaletwa na mchezaji wa Simba yani Mohamed Toho yani. Ni vitu kama hivyo yani. Jina la Jembe Ulaya ni wapenzi wa Yanga Afrika ndo walinipachika hilo jina yani. Maanake ujue kwa kipindi kile watu tulikuwa tunacheza mpira wa jihadi sana, mpira wa kujitolea zaidi. Sasa automatic yani wapenzi wa Yanga Afrika wakawa wamenipachika jembe la Jembe Ulaya, sasa ndio likawa kama jina langu rasmi yani.
Nini kilitokea?
Nakumbuka kuna mechi moja tulikuwa tunacheza na Yanga Afrika, mimi nikiwa Pani Afrika. Hiyo mechi tulichezea uwanja wa Karume. Yanga walikuwa wanajiandaa kwenda kombe la Kagame, ilikuwa nakumbuka Sudani. Sasa katika maandalizi wakawa wameomba mechi wacheze na Pani Afrika. Sasa ujue na kipindi kile Pani na Yanga zilikuwa yani ni kama maadui wakubwa. Sasa maandalizi kwa upande wetu sisi Pani Afrika ilikuwa ni makubwa sana. Maanake ukija kaangalia nani wazee wa Pani Afrika walikuwa wanachagiza sana tufungwe na timu nyingine yoyote, lakini sio Yanga Afrika. Sasa hata sie wenyewe wachezaji kwa kweli ilituingia kichwani na tukafanya maandalizi mazuri. Sasa ile game tumeenda kucheza pale Karume, nakumbuka kipindi hicho Lunyamila ndo wa moto yani, na Yanga ndo anamtegemea. Sasa ujue tulipeana majukumu. Mimi nilikuwa nacheza center back.
Lakini siku hiyo makocha wakasema, bwana Malima, leo itabidi ucheze fullback ili kumdhibiti Lunyamila. Nikamwambia haina shida. Nakumbuka ilikuwa kama kipindi cha kwanza kama kwenye dakika kama 20 25 yani. Sasa kuna mpira mmoja ulikuwa 50-50 yani. Edi ujue kama unavyojua, Edi ujue alikuwa wa moto sana. Nikaona sasa na mimi kwa kuwa hii ni 50-50, hapa ndio sehemu ya kumpumzisha yani. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikafanya ya kwangu, basi Edi akawa amepumzika. Na nadhani alipumzika zaidi ya miezi mitatu, hata Sudani hakwenda kwenye yale mashindano yani. Sasa ujue toka kipindi hicho wapenzi wa Yanga mpaka ligi ilivyokwisha wakawa kama wanasema bwana yule mtu inatakiwa aje Yanga Afrika. Ndio ikaja sajila la Jembe Ulaya, Jembe Ulaya. Na msimu ulipokwisha kwa kweli, kwa kipindi kile msimu ulipokwisha wa ligi, George Custom Pondela alikuwa katibu mkuu wa Yanga Afrika, akanifuata akaniambia, bwana tunakuhitaji kwenye timu yetu ya Yanga Afrika, na mimi sikuwa na ajizi yani. Kwa hiyo nikawa nimejiunga na Yanga Afrika yani. Sasa ukija kuangalia ni vitu kama hivyo, wapenzi wenyewe wa Yanga yani walikubali na ndio wakalitoa hilo jina kuanzia kipindi hicho yani.
Namna sasa tuungane na Sharif Bayona kuweza kuangazia habari mbalimbali za usajili barani Ulaya ambazo zimegonga vichwa vya habari.
Beki wa Bayern Munich Noussair Mazraoui amepiga chini ofa ya West Ham United na sasa anataka kujiunga na Manchester United. Hatua hiyo inakuja baada ya beki huyo wa kulia kujaribu kujiunga na West Ham United ambao walifikia makubaliano na timu yake, lakini beki huyo anatoa nafasi kwa Manchester United zaidi kuliko West Ham United. Hivyo anasubiri Manchester United kufikia makubaliano na Bayern Munich kwa dau la euro milioni 15 kabla hajajiunga na timu hiyo. Naye mlinzi wa kati wa Bayern Munich Hiroki Ito amevunjika mguu wake kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya FC Duren ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Bayern Munich kupitia mitandao ya kijamii wamethibitisha beki huyo atakosekana kwa wiki kadhaa. Taarifa hizo zitailazimisha Bayern Munich kuingia sokoni kusaka beki mwingine, wakati huku bado akiendelea kuhusishwa na Jonathan Tah. Wakala wa mchezaji Youssoufa Moukoko amethibitisha mchezaji huyo ataondoka ndani ya Borussia Dortmund na kwenda kwenye timu ambayo anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Patrick Williams amesema mchezaji wake anahitaji muda wa kucheza ili kuendelea kukua, kitu ambacho akipati ndani ya Dortmund, hivyo anaona ni bora mchezaji huyo kuweza kuondoka. Moukoko msimu uliopita amefunga mabao 5 kwenye dakika 613 alizopata. Kinda huyo mwenye miaka 19 ana ofa mbalimbali mezani mwake. Nayo klabu ya RB Leipzig wana matumaini makubwa ya kumrejesha kwa mkopo kiungo Xavi Simons kuelekea msimu ujao. Simons anafuatiliwa kwa karibu pia na Bayern Munich, lakini Leipzig wanaendelea kumshawishi mchezaji huyo ili arejee ndani ya Red Bull Arena baada ya kiwango bora msimu uliopita. Hata hivyo, mchezaji huyo ameonyesha nia kusalia kwa mkopo RB Leipzig. Na sasa tuhamie nchini Hispania ambapo klabu ya FC Barcelona wametuma ofa yao ya kwanza kwenda kwa RB Leipzig kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo Dani Olmo. Taarifa zinahitaja Barcelona kulipa euro milioni 40 na nyongeza ya euro milioni 20, lakini Leipzig inahitaji euro milioni 60 kulipwa kwa awamu moja, lakini pia nyongeza ya fedha kwenye dili hilo ambapo jumla yake inatajwa kufika euro milioni 100. Tumalize na hii kutoka timu ya Celta Vigo imetoa ofa ya miaka miwili kwa kiungo raia wa Colombia James Rodriguez ambaye pia anawindwa na Real Betis pamoja na Atletico Madrid. Rodriguez ambaye amevunja mkataba wa timu yake ya Sao Paulo amegeuka kuwa lulu baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Copa America akiwa na timu ya Colombia na kuibuka MVP wa mashindano hayo licha ya kufungwa kwenye mchezo wa fainali. Rodriguez huenda akarejea tena La Liga baada ya kuitumikia Madrid msimu minne na kuondoka ndani ya 2020. Na huo unatimiza mwisho wa taarifa hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, hadi wakati mwingine.
Taarifa ya Sharif Bayona inatufikisha tamati katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.